La sensa litafanyika tarehe 23 na leo tuko tarehe 19. Nataka niwahakikishie kwamba kwa upande wa mkoa wa Songwe maandalizi yako vizuri, tuna uhakika zaidi ya asilimia 95 kwa maana maandalizi tumeshakamilisha. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kila mtu atahesabiwa kama ilivyopangwa, kwa maana kila Mtanzania lazima ahesabiwe na atahesabiwa mara moja. Lakini nataka niwaombe tu Wanasongwe wote, kwa maana mkoa wa Songwe, kwamba wawe tayari kwa maana ya kuhesabiwa, watoe ushirikiano. Lakini pili, niwaombe wale wote wanaohusika, kwa maana viongozi, waandishi wa habari na kila mmoja wetu aendelee kutoa elimu ya sensa ili kusudi kila mmoja akapate kuhesabiwa, na kama tunavyojua umuhimu wa sensa ni kwa ajili ya maendeleo. Viongozi kama nilivyosema, tunao viongozi wengi ngazi ya serikali, na serikali inaanzia kwenye kitongoji, kwenye kijiji, mpaka kwenye kata na kuendelea. Washiriki kwenye zoezi hili kama inavyotakiwa na kama maelekezo yatakavyokuwa yanatolewa na serikali.
Dr. Ibrahim Alei ni mratibu wa sensa mkoa wa Songwe. Mimi ningependa kutoa rai yangu kwa wananchi watupe ushirikiano. Tarehe 23 ndio siku ya sensa kwa nchi yetu. Tunahitaji kuhesabu kila mtu, awe mlemavu, awe ni mtoto mchanga ambaye amezaliwa kama siku ya leo ninapozungumza, wote tunahitaji kuhesabu na kuwahesabu mara moja. Vile vile ningependa kuwasisitizia wananchi, kuna masuala mbalimbali yanahusiana na mambo ya wazazi na nini. Tungependa watu ambao ni wakuu wa kaya kwenye kaya zao husika waweze kuwapa fursa wanamama, tukaweza kuwahoji kuhusiana na maswali yanayowahusu wao. Hivyo tulikuwa tunaomba wananchi watupe ushirikiano kwa 100%, na endapo itapotokea kuwa mkuu wa kaya hayupo au kwa mtu yote ambaye hatopatikana nyumbani pindi karani wa sensa anapopita kwenye kaya husika, basi kuna taarifa za msingi kama vyeti vya kuzaliwa, kitambulisho cha NIDA, kama ana leseni yoyote ambayo inaotambulisha identity yake, tulikuwa tunaomba aviache nyumbani. Kikubwa sana sana ni hicho.